Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdau bismillahi mustaina radhin bihi mudabbiran muina walhamdulillahi kama hadana ila sabili lhaqi wajtabana ahmaduhu subhanahu ashkuruhu thumma salatu wassalam ala rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, nipende nizungumze katika nukta muhimu miongoni mwa nukta ambazo zipo yatakiwa wengi tuweze kuzifahamu. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya katika dunia hii kichafu ambacho katika dua zako ikiwezekana omba kisikupate katika dunia, ni mtu kuandamwa na mambo ya kijadi au mizimu ya kijadi. Yaani vitu hivi wallahi wabillahi, saa nyingine huja hata wale watabibu wa ukweli kabisa waliobobea huo wanashindwa kuvifungua. Ni vifungo vibaya sana, yaani vifungo vya kijadi ni vifungo vibaya, vifungo vya kimizimu mizimu. Yaani wallahi utamaliza watabibu, ikhwatul kalam, takunywa midawa kwa huyu yaani wewe kila kilinge umeingia, ikhwatul kalam. We mpenzi, subhanallah, wewe umekoga midawa, umechanjwa mwili mzima, subhanallah, lakini hawa wapi? We utaka useme hao wote waongo hivyo, kote tuliko kutembea waongo, moto limopita humo hao matapeli. La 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 la, mwenzangu, uko na kitu kizito, una kitu kizito, kitu kikubwa. Kwa hiyo katika dua za kuomba, muombe Mwenyezi Mungu aiepushe familia yako, akiepushe kizazi chako, watoto wako, wadogo zako, kaka zako, na kitu kinaitwa muandamo wa kijadi. Jadi hizi inakuwa ni bahati ya mtu kufunguka na kutokufunguka, au upite njia ambayo ni ngumu sana. Hata hivyo utumie pesa nyingi kupita njia hii, kuna njia waweza pita, basi utumie pesa nyingi. Kwa ndugu zanguni, haya mambo ni mabaya, yaani haya mambo umlazimu huyo mtabibu afanye vita na hiyo jadi ya kwenu, afanye vita, afanye vita, maanake ni kupambanisha falme na falme. So wengine viumbe wengine huwa hawataki, naona kenda kufa huku tukafanyaje na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zanguni, usione wewe unazunguka huku na huku, pengine una kifungo katika jadi, na jadi almanusura ifunguke ama igome, lakini unasema hakuna Mungu, hakuna ugonjwa ambao ameuleta ukakosa dawa yake. Dawa ipo lakini ghali. Yaani kuna vitu vingine subhanallah, sijui nisemeje. So wengi katika ulimwengu wa leo uzunguka huku na kule huku na kule, lakini jadi inakuwa ni ngumu kufunguka, yaani imemgomea kufunguka, kwamba haifunguki, na hakuna dawa ambayo utapewa iwe ya kunywa, ya kuchanja, ya kukoga ikasikika katika mwili wako ama ugonjwa wako ukasikia dawa kama umefungwa na kifungo cha jadi. Kwa hiyo na hata wazazi jamani, watu wanapenda mali, watu wanapenda pesa, watu wanapenda umaarufu, watu wanapenda undewa, watu wanapenda ushababi, watu wanapenda yani ule ukubwa ukubwa mwamba, kujimwamba fai. So that basi tuhakikishe umo tunapotembea kutafuta hizo mali, kutafuta huo ukubwa, kutafuta huo ushababi, tusije tukachukua makubaliano yakaja yakawatesa watoto wetu baadaye, yakaja yakawafunga vizazi vyetu, ndo baadaye yale yale yanakuja kwa yale yale, mtoto anahangaika, hana mbele wala nyuma, haeleweki. Kuna watu wana vipaji jamani, kuna watu wana walimu wakubwa, lakini walimu wao hawanufaishi kwa sababu hawa wana vifungo vya jadi. Kuna watu ni wazito, kuna watu wanatembea juu ya vichwa vyetu hapa. Kuna watu.